Moja kwa moja ni story ya kwake Rayvanny bwana. Unaambiwa kwamba ukurasa rasmi wa ligi kuu ya Hispania ya La Liga wametumia wimbo wa Rayvanny wa birthday kumtakia heri katika kumbukumbu yake ya kuzaliwa kwa mchezaji wa Real Madrid Karim Benzema.
Mm. Oh yeah?
Aha, ni improvement kubwa sana wimbo wako kutumiwa na
Yeah, na club husika unajua mara nyingi, yeah, mara nyingi unajua tumekuwa tukiona hivyo vitu kwa wasanii wa Nigeria.
klabu kubwa kama hii. Mhm.
Nyimbo zao zimekuwa zikipigwa katika event kubwa, zimekuwa zikipigwa katika shows zile kubwa labda za BET, MTV na sehemu nyingine. Kwa mfano kitendo cha Rayvanny ngoma yake kusikika, yani kutumika, maana mziki wetu wa Bongo Flava una penetrate sehemu tofauti tofauti, na kitu ambacho tunachokipambania katika tasnia ya Bongo Flava ni kupenetrate, yani kupenyeza mziki wetu sehemu mbalimbali.
Umekuwa
Kwa hiyo ni mafanikio sio kwa Rayvanny tu peke yake, ni kwa Watanzania kwa ujumla.
ni kwa Watanzania kwa ujumla, maana unajua katika kitu ambacho sikipendi ni mambo ya matabaka, yaani watu kujiwekea makundi fulani hivi kwamba yaani unakuta hatua kubwa kama hii ya Rayvanny, badala ya Watanzania wote tukaungana kwa pamoja nini tukafurahia ushindi huu, lakini unakuta kuna mtu anaona kabisa hichi kitu ni kizuri, lakini anaika roho mbaya, yani anaona kawaida kawaida nini wewe, yaani inakuwa vipi kitu kizuri unakiona afu unaachana na.
Makundi. Yani roho ya kwa nini yani?
Mariam, kwa wangu hutakiwi kuwa hivyo. Alafu sio kila ndoto unayotaka kuota lazima uote.
Hapana, siwezi mjomba,
Hapana, nyingine hazitimii. Mimi mjomba wako nilikuwa na ndoto za kuwa daktari, lakini leo ni mwalimu. Ndoto nyingine hazitimii, Mariam.
sina ndoto nyingine zaidi ya hii.
Tumezungumzia kwenye Bongo Update kwa sababu ni story ambayo inahusiana na muziki wa Tanzania, ambapo pia na mfano hai unatolewa kwa Watanzania na amezungumziwa Harmonize, so tukaona tuipe airtime hivyo kwenye Bongo Updates.
Inamuhusu Mtanzania. Yeah.
Tunaelekea kwenye exclusive interview. Kaa tayari kwa exclusive interview baada ya kupata wadhamini.
Yeah. Tarudi kwa ajili ya kupiga story na platform.
Okay.
Je, umemaliza kidato cha nne na ungependa kuwa mwandishi wa habari nguli na mtangazaji maarufu? Kama jibu lako ni ndio, waone sasa chuo cha uandishi wa habari kwa vitendo, yani Practical School of Journalism. Practical School of Journalism ni chuo bora na chenye vifaa vya kisasa na usajili kamili wa NACTE. Chuo kinatambuliwa na Baraza la Habari Tanzania MCT. PSJ ni chuo kinachomilikiwa na kuendeshwa na waandishi wa habari wakongwe hapa nchini Tanzania. Chuo kinatoa mafunzo katika kozi zifuatazo: uandishi wa habari, yani journalism and mass communication, utangazaji wa radio na TV, yani radio and TV broadcasting, upigaji wa picha za video na picha za mnato, graphics designing, public relation and marketing na full DJ course. Chuo kipo Dar es Salaam, maeneo ya Sinza madukani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0764 377 747 na 0719 406 047. Practical School of Journalism. Practice makes perfect.
Si unaona mjomba, kumbe kuna chuo kinafundishwa kwa vitendo, tena hata kama hujafaulu unaweza ukarudia mtihani. Au mimi sijaelewa?
Upo sahihi kabisa dada yangu. Practical School of Journalism ni chuo kinachoongozwa na wanahabari nguli hapa nchini, lakini pia chuo kinatoa kozi mbalimbali kama journalism and mass communication. Lakini licha ya hapo pia chuo kinatoa kozi fupi fupi na za muda mfupi kama TV and radio broadcasting.
Na kinapatikana wapi?
Chuo kinapatikana Sinza madukani pale Dar es Salaam, lakini wasikukatishe tamaa. Kama umefeli form 4 unaweza ukasoma pale chuoni huku unafanya mtihani unarudia mtihani wa kidato cha nne na ukipata qualify ukaendelea pia na masomo.
Haya, asante, asante.
Karibu sana.
Tumekuja hapa, tumeona matangazo yenu bwana, chuo cha uandishi wa habari PSJ, natumai ndo hapa.
Kabisa, hujakosea.
Ya, sasa tumekuja hapa tujue utaratibu ukoje, kwa sababu mpwa wangu anatamani sana kuwa mwandishi wa habari, imekuwa hobi yake miaka mingi.
Okay. Chuo chetu kinatoa mafunzo ya uandishi wa habari na utangazaji wa redio na TV kwa ngazi ya certificate na diploma.
Naam. Ndio.
Kwa certificate ni mwaka mmoja, lakini diploma mwanafunzi atasoma kwa miaka 2.
Sawa kabisa.
Ya, na utaratibu mwanafunzi atatakiwa apate fomu yetu ambayo inapatikana hapa na gharama yake ni 20,000, na ili anaijaza then.
Habari za wakati huu mtazamaji wa PSJ TV, karibu katika taarifa ya habari na msomaji wako ni mimi Mariam Salim. Kwanza ni muhtasari wake. Msikilizaji wa PSJ Radio 88.7, naamini umeenjoy kwa kusikiliza kipindi changu hichi cha leo, na mimi ni mtangazaji wako Mariam Salim. Basi nikupe kibao cha nyimbo moja ya Ben Pol anakwambia jikubali. Je, wewe unajikubali kama mimi? Hebu tumsikilize Ben Pol.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.